Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa An-Nuur Online TV, nikiwa katika hospitali ya The Sunshine Muslim Volunteer, hospitali ambayo inatoa huduma ya tohara kwa watoto ambao wazazi wao hawajiwezi, lakini pia hata kwa watu wazima. Zoezi hili lina takribani mwezi mzima tangu limeanza. Ungana nami uweze kufahamu ni yepi ambayo yamefanyika kwa takribani mwezi wote huo. Tutazungumza na Dr. Mwimbe ambaye ndiye dokta anayesimamia zoezi la tohara katika hospitali hii ya The Sunshine Muslim Volunteer, lakini pia utapata bahati ya kumsikia mratibu wa zoezi hili Sheikh Hamis Tembo ambaye atatueleza ni harakati gani ambazo amezifikia mpaka sasa, aidha kuna manufaa kiasi gani ambao wameweza kuyapata kwa kupokea wagonjwa au watoto ambao wanafanyiwa zoezi hili la tohara katika hospitali hii ya The Sunshine Muslim Volunteer. Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa makala hii katika hospitali hii. Naitwa Akram Tesua wa An-Nuur Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa jina naitwa Dr. Mwimbe Juma ambaye ni katibu mtendaji wa taasisi ya The Sunshine Muslim Volunteer ambao ndio wamiliki wa kituo chetu hiki cha afya cha SMV Health Center na ambaye pia ndiye anayeongoza zoezi hili la tohara kwa watoto yatima na wale ambao wanaishi katika mazingira magumu au wale ambao ni maskini. Alhamdulillah, mpaka leo hii tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2021 tumeweza kutimiza watoto 111, ambapo target yetu sisi ilikuwa ni kutimiza watoto 200 na ambalo zoezi bado linaendelea. Tunataraji inshallah mpaka katikati ya mwezi wa tatu tutakuwa tumelikamilisha, kwa sababu kila siku sisi tunafanya watoto 20. Kwa hiyo leo tayari tumeshamaliza watoto 20 na tunataraji kesho inshallah tena tutafanya watoto wengine 20. Kwa tutakapofikisha watoto 20 wa kesho tutakuwa tumefikisha idadi ya watoto 131. Kwa hiyo tutakuwa tumebakisha idadi ya watoto 69 ili kuweza kufikisha watoto 200 ambao tulikuwa tumejiwekea target kuwafikia mpaka tutakapokuwa tumemaliza programu yetu hii inshallah. Kwa hiyo mpaka hivi leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hatujapata complication ya aina yoyote, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wale watu wote ambao wamejitolea kwa kuwahudumia au kuwadhamini watoto wote hao 130 ambao tunataraji kuwakamilisha hii siku ya kesho. Kwa hiyo udhamini ambao tumeupata mpaka leo ni watoto 130. Kwa hiyo tunachokiomba kwa sasa hivi ni kuomba watu waendelee kujitokeza kwa wingi kuweza kuwadhamini watoto wengine hao waliobakia ili tuweze kutimiza watoto 200. Uitikio ni mkubwa sana, watoto ni wengi sana. Yaani ni vitu ambavyo pengine mimi sikufikiria wala sikutarajia kwamba kwa mkoa kama wa Dar es Salaam kuwa na watoto wengi ambao wanashindwa kufanyiwa tohara au wanashindwa kufanyiwa sunna. Yaani leo hii kama tungekuwa tumesema kwamba kila siku tufanye watoto 50 na bado watu wangeweza kukaa, yaani tungeweza kuwapata hao watoto. Lakini kwa sababu tumeweka target kwamba ni watoto 20 kila siku, ndio maana tumemaliza kwa leo kwa ajili ya kujiandaa na kesho. Kwa hiyo watoto ni wengi, mwitikio ni mkubwa. Kwa tunaomba watu wajitokeze kwa wingi ili tuweze kupata ufadhili wengine waliosalia, na pengine miezi miwili mitatu ijayo inshallah tunaweza tukatangaza tena kuweza kurudia wale ambao watakuwa bado hawajamalizia inshallah. Kwa hiyo huo ndio wito wangu kwangu mimi, na kingine ninachokiomba kwa wananchi na watu wengine ni dua tu basi. Kwa sababu hili jambo sisi tunalifanya, hawa wanakuja kufanywa, watu wanakuja kufanywa bure. Hakuna anayekuja kufanywa hapa kulipia pesa aina yote ile. Kwa hiyo tunaomba dua kwa wale watu ambao wanaojitolea pesa zao kwa ajili ya hawa watoto, lakini pia tunaomba dua watu watuombee dua sisi ambao tumekuwa tukifanya hili jambo, kwa sababu kazi hii pia ni kubwa na ni nzito, inahitaji sana kujitolea kwa hali ya juu sana. Kwa hiyo tunakushukuruni kwa kuja kututembelea na kuona huduma zetu tunazozifanya, lakini pia mtufikishie kwa watu kwamba huduma hizi zinaendelea kama ambavyo tulivyokuwa tumekusudia mwezi mmoja uliopita. Sisi hatusemi kama ni changamoto kimatibabu, ni kwamba tumesaidia watu wengi, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao watoto walikuja, of course, sio watu. Kuna watoto ambao walikuja walikuwa wamekaa majumbani, walikuwa hawaelewi kama wana shida yote ile, lakini baada ya kufika hapa tumegundua kwamba hawezi hata kuwafanyia tohara kwa sababu zile sehemu zao za siri hazipo sawa sawa. Yaani kuna mtoto kwa mfano mmoja tulimkuta alikuwa yani huwezi kumsema ni mwanaume moja kwa moja au ni mwanamke moja kwa moja, yani ipo baina ya mwanamke na mwanaume, lakini kwa sababu tu wao walikuwa wameona Kuna kialama cha kwamba huyu mtoto ana kishipa cha kiume, basi wao wakafikiri kwamba ni mwanaume, lakini imekuwa ni sababu ya sisi kumchukua na kumpeleka Muhimbili ili waweze kumsaidia, na pengine anaweza akaja kuweka katika jinsia ambayo ni sahihi kwake yeye. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya changamoto ambazo tumezikutana nazo, lakini changamoto za kimatibabu mpaka hivi leo alhamdulillah tunamshukuru Mungu kwamba hatujakutana nazo. Changamoto kubwa ambayo tunayo ndio hii, tunaomba kwamba bado hatujapata pesa za kutosha kuwakamilisha wale watoto wote ambao tunawahitaji kuwakamilisha. Kwa hiyo kama kuna watu ambao wanaweza wakajitolea vifaa, wakajitolea pesa, itakuwa kheri sana kwetu sisi kuwasaidia hawa watu ambao ni yatima na wale ambao wasiojiweza. Na of course lingine ni hilo kwamba kuna watu ambao wanakuja sasa hivi watu wazima sasa hivi. Sisi tumekusudia watoto wadogo. Lakini kwa mfano wiki iliyopita tulifanya mtoto mmoja ambaye alikuwa na umri wa, sio mtoto, mtu mzima tuseme. Alikuwa na umri wa miaka 23. Tukafanya mwingine alikuwa na miaka 16. Lakini mbaba kabisa, yani ni mtu mzima kabisa. Na leo hii tumepigiwa simu, kuna mtu mwingine anatokea Bagamoyo, alitakiwa aje leo, alitakiwa afanyiwe, hajafika. Alikuwa na umri wa miaka 25. Kwa hiyo bado kuna watu wazima pia bado wapo wana hili tatizo, na kuna haja hasa ya hizi huduma kuziendeleza hata kwa watu wazima ili tuweze kuwasaidia, kwa sababu kuna faida kubwa sana ambazo zinazopatikana kwa kufanya hii huduma ya tohara.
Alhamdulillah, kama tulivyokuwa tumeeleza katika siku za awali wakati tunafungua zoezi hili mnamo tarehe 6 mwezi wa pili, tulikuwa tunatarajia mwezi wa pili ukikamilika tuwe tumefanikisha watoto takribani 200, lakini bado hatujafikia hesabu hiyo. Mpaka sasa tumefikia hesabu ya watoto 130, kwa maana ya kwamba bado watoto 70 ambao tunatarajia kumaliza nao insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda mnamo tarehe 14 kama sio 15 ya mwezi wa tatu. Kwa hiyo zoezi hili bado linaendelea na kwa asilimia nasema tumefikia ni zaidi ya asilimia 90, palipobakia ni padogo sana kuweza kukamilisha lile lengo ambalo tumejiwekea kwa kuwafanyia tohara watoto wa kiume mayatima na wasio na uwezo, kwa maana wanaoishi katika mazingira magumu, idadi ya watoto 200. Kwa upande wa changamoto niseme hakuna katika utendaji, zaidi tu changamoto ni namna watu wanavyolipokea zoezi, kwa sababu sisi tumeweka masharti kwamba zoezi hili ni kwa mayatima na wasiokuwa na uwezo au wale watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Nafikiri nikisema hivi inafahamika. Lakini changamoto nyingine inakuja kwamba tunapata vijana nje ya umri ambao tumeukusudia. Mfano sisi tulikuwa tunasema kwamba watoto wachanga, watoto mayatima, na kama mnavyofahamu kwamba mayatima ni watu wenye umri maalum ya kufikia uyatima mpaka mtu mwenye miaka at least hapa 14 au 15. Yani akishaingia kwenye balehe huyu anatoka kisheria, huyu anatoka kwenye kundi la mayatima. Kwa hiyo alhamdulillah, zoezi wakati linaendelea watu wengi linawafikia, taarifa zinawafikia. Kwa hiyo tunapata hapa mtu ana miaka 16, 18, 21, 25. Hata hivi leo tumepata mtu naamini ana zaidi ya miaka 25. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Je, mtu wa namna hii akija ni kwamba je, unamwacha? Kwa hiyo inabidi tumfanyie, kwa sababu ni mtu ametukimbilia na ni mtu ambaye anahitaji kufanyiwa huduma hii, kwa sababu huduma hii si kwamba tunaifanya tu kwa kujitolea, lakini tuna maana kubwa, kwa sababu kwa asilimia 60 madaktari wanaeleza kwamba zoezi hili ama mtu kufanyiwa tohara kunapelekea mtu kuto kuweza kuambukizwa maambukizi ya virusi vya ukimwi au na maradhi mengine ya ngono ama maradhi mengine ya namna hiyo kwa asilimia 60. Kwa hiyo unaona kwamba ni kwa namna gani zoezi hili ni muhimu kwa kila mwanaume.
Pate pia kuwasikiliza wale ambao wameweza kubahatika kupata huduma hii ya tohara kwa watoto wao, wanalipi la kutueleza au kueleza jamii juu ya huduma ambao wameweza kuipata katika hospitali hii ya The Sunshine Muslim Volunteers iliyopo katika manispaa ya Ilala hapa mkoani Dar es Salaam.
Kwa muono wangu nalizungumzia ni nzuri sana, kwa sababu mpaka dakika hii, hiki kipindi kifupi, nilipata taarifa hizi wiki mbili zilizopita. Wiki iliyopita sikuweza kupata nafasi ya kuja, leo nimekuja. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mtoto wangu amefanyiwa. Kwa kweli mimi uwezo sina kwa kipindi hiki, unaona, cha kwenda huko kwa Dr. Juma Kariakoo sina. Kwa hiyo nimepata taarifa hizi kwa shehe wangu Hamisi Tembo, na ni mtu wangu wa karibu, tunafahamiana muda mrefu.
Basi leo nimekuja, nimepata msaada huu, kwa kweli nashukuru, na naomba zoezi hili liendelee, liwe la kudumu kwa hii taasisi. Taasisi siifahamu, lakini naifahamu hii hospitali ya SMV kwa ajili ya wanawake na watoto, iko hapa Ilala Bungoni. Fanyiwa tohara. Kwa hiyo mimi naomba swala hili liendelee kwa wale ambao hatuna uwezo, tuje hapa sasa. Upande wa matangazo sijajua kwamba TV gani au redio gani ndio inatangaza hili swala la tohara. Kwa kweli mimi nilichokiangalia, watu wengi hatuna uwezo kwa kipindi hiki, hatuna uwezo kwa kweli. Ndio mimi mwenyewe nafeli kutoa shilingi 50,000 ile kwa Dr. Mjema kule, sina uwezo huo. Nashukuru sana tena, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu ajalie taasisi hii iendelee hivi, iwe ya kudumu, manake isiwe ya muda mfupi.
Naitwa Margaret Edwini, ni mzazi wa Junior. Kiukweli nalizungumzia vizuri kwa sababu wametusaidia pale nyumbani, walikuja nini wajumbe wakatuandikisha majina. Kweli jana nikapigiwa simu wakajitambulisha, na leo ndo nimefika hapa na mwanangu ndo ameshafanyiwa hivyo. Tunashukuru. Tunashukuru kwa kweli, hatuna hata cha kuwalipa kwa sababu yani hatuna hata cha kuongea sana, kwa sababu yani tunashukuru Mungu kwa sababu pale mtaani kwetu watoto wote wamekuja hapa hapa. Mara kwanza nilikuwa na 6, lakini juzi ndo walikuja tena kunifuata nyumbani wakani approach pale, ndo na mimi nikapata nguvu nikaja. Tunashukuru, hatuna cha kuwalipa. Mwenyezi Mungu aongezee, waje hapa pazuri, kuna huduma nzuri, japokuwa ndio hivyo hamna malipo. Tunashukuru
Unatarajia kuwa mjumbe mzuri wa kulitangaza hii hospitali mtaani?
kabisa.
Hebu tuambie, utaeleza nini?
Nitawaeleza kama yani, nitaeleza kitu ambacho nimekikuta hapa. Yeah, nitawaeleza, kiukweli nitakuwa mjumbe, nitaenda ku approach watu wengi, watakuja.
Nikiripoti kutoka hapa katika hospitali ya The Sunshine Muslim Volunteers iliyopo Ilala Bungoni, naitwa Akram Tesua wa An-Nuur Online TV.